Hawa wakitaka kuharibu siasa yetu sisi wana UDA wanasema eti serikali imegawanywa, sijui kumepeanwa miradi gani, sijui project gani. Akamba wacheni waambie kaini mutavimba yakwa. Wale wanaongea, Matemo alikuwa hapa akawaelezea. Sisi tulianza Nairobi tukakusanya wasomi wote wa Ukambani. Tukatoka hapa na wao wakafanya draft kubwa sana ya mahitaji yetu ya kaunti tatu. Sio mweza unengo kwa kunenge kwenda muthu kwa na nye mkomete ni ndo uyani wenu. Tukaandika maji wapi, barabara wapi, shule wapi, hospitali wapi, hiyo kazi tukamaliza. Tukatoka hapa na deputy president tukaenda Amboseli Masai na kundi ya wasomi wa Kamba 200. Ni kweli profesa? Kweli Kaindi? Tukaenda tukaendelea tukafungua hizo ukurasa zote tukasoma, tukaona kitu gani inatakiwa Machakos, Kitui na Makueni. When people are talking about Mudavadi and Wetangula and Ruto signing an agreement on what the developments will be initiated in Western Kenya, I want to tell the rest of Kenyans that consideration through that conversation is not about Western Kenya, it's about the whole Republic of Kenya. And we are there. Sooner or later, we are going to hold a very big function that will bring 10,000 Kambas drawn from the three counties and the diaspora. And they will invite the current deputy president, who is the incoming fifth president of Kenya. We sign it at Komarock na tumpatie. So those who are cheating people that the government has been given, this has been given to so and so, there is absolutely nothing like that. We Kenyans and under UDA and Kenya Kwanza, we are not cocooning together to share position in this country and who goes with what. We mind about the welfare of Kenyans wherever they are. Leo Muthama amezungumza na ameongea, hakuna kurudi nyuma, na pahali niko kuna nafasi ya Kalonzo ya kukaa na kustarehe.